I really urge those people who are out there to at least manze wajichunge sana. And the people who cannot afford and they want treatment, tafadhalini ongeeni na mimi na tutaona vile tunaweza ongea, and we can even speak to our waheshimiwa huko nyumbani, at least wa chip in waeke pesa kidogo.
Mm. Mm.
Na napendaga kuona vile mtu mmoja anaitwa Mike Sonko vile anafanya.
Yeah.
Mike Sonko ni mtu ambaye anaendaga anatumia pesa yake kutusaidia watu ambao wako na hii shida ya alcoholism na nawalipia mpaka marehab na nini.
Mm-hmm.
Watu kama hao mimi nitawatafuta na nisaidie wale mabesti wangu wenye wanataka kuchange, tuongee na watu kama hao waweze kusaidia watu. Namuomba mbunge wangu Mheshimiwa Irene Njoki tupatane tuongee siku moja hii maneno na tuweze kusaidia society ya watu wa Bahati.
Mm.
Juzi we had a very good road show huko Maili 10 ya Hero na Maili 10 huko na kuanzia hapo Heshima. And we really tulikuwa mpaka na madam, and we really met a lot of people who really need support and want to change, but they don't have the funds to seek those treatment.
Mm-hmm.
So my cry out there is those people, when ukiniona nimekuja kubisha hiyo ofisi yako, tafadhali nifungulie tuongee na wewe, tupange mipangilio ambayo tutaweza kuwasaidia watu wengi ambao wako pale.
Mm.
You know, you people mmeblessiwa, mko na hizo funds, na hapa nje very many people don't have those funds.
Mm.
So I want to be among the people wenye watasaidia watu wengi wenye wanataka kuchange, and I will be free to share my contact, na hata people can call me anytime na tuongee tuone vile tutaweza kusaidia hawa watu, and I believe very many people will change their lives. And hata kuingia kwa kanisa is a very good thing. Like me.